Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, nilikuambia kwamba ukitaka kujua Raila amesema nini, angalianga Junet. Then ukitaka kuangalia William Ruto amesema nini, angalianga Oscar Sudi. So ukitaka kuangalia Uhuru Kenyatta amesema nini, then just pay attention to Jeremiah Kioni. So Uhuru Kenyatta pia ni game. Unajua watu walikuwa wanashangaa kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta alideny kabisa, alideny kuweza kusave Rigathi Gachagua wakati wa impeachment. Uhuru Kenyatta alikuwa amekaa mbali zaidi, hakuzungumza sawia na William Ruto. Unaona kwa nini? Even if Rigathi Gachagua alikuwa anamshambulia, then baadaye akaomba msamaha, then Uhuru Kenyatta karealize William Ruto ndo alikuwa anatumia Rigathi Gachagua vibaya. Unajua ukitaka kuingia ndani ya serikali, ukiambiwa fanya hivi, utafanya tu hivyo. Juu unajua unaingia penye maziwa na sukari iko. So huwezi kataa kufanya. That's why unaona Rigathi Gachagua alikuwa anafanya. So Uhuru Kenyatta alikuja karealize kwamba hii ni William Ruto amepanga huyu jamaa anifanyie venye anaendelea kufanya. Unaona guys, sijui kama tunapatana. So guys, I want just to uncover the secret between Uhuru Kenyatta and William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Wakati ambapo mkutano ulikuwa pale mkubwa zaidi pale Embu, utakuja kuona kwamba jinsi ambavyo walikuwa wamepanga viti kwenye podiums, then utakuja kurealize kwamba Rigathi Gachagua alikuwa denied asijaribu kuinteract na William Ruto, Uhuru Kenyatta and Professor Kithure Kindiki. Kiti ya Rigathi Gachagua ilikuwa mbali zaidi. Na wakati ambapo shughuli zilikuwa zinaendelea ama hiyo program ikiwa inaendelea, niliona kitu ambacho pia nilikuja nikakubaliana na mimi mwenyewe kwamba Uhuru Kenyatta kuna kitu kinaendelea ndani yake na William Ruto. Unaona, nikiangalia some posts Jeremiah Kioni akijaribu kupost then akuja kushiba kwamba kuna kitu kinaendelea. Then kuna huyu jamaa pia amejaribu kupost, anaitwa Tony, amejaribu kupost kuhusu William Ruto and Uhuru Kenyatta. I don't know if Uhuru Kenyatta anajaribu kufanya revenge ama ni nini. That's why tunataka tuangalie ndani ya hii video ya Raipenda Evans Online TV. So ukiendelea kusoma, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza guys kutizama video kutoka kwa hii channel, make sure una like video. Guys, ukisha like video then itakuwa automatic for YouTube to recommend hii video kwa watu wengine pia. Jinsi ambavyo umerecommend wewe uweze kutizama, then watakuwa na recommend kwa watu wengine pia waweze kutizama. Then support yako guys nyingine ni kwamba kwa moyo wako mkunjufu ukiendelea kusoma, make sure kama ni mara yako ya kwanza kutizama video kutoka kwa hii channel, make sure una subscribe. Ukisha subscribe hapo chini guys, then YouTube watakuwa wanakunotify video nyingine wakati ambapo tutakuwa tumepost. Unaona, kwa sababu mambo yanaendelea kufanyika hapa nchini Kenya, mambo yanachemka kila side ya hapa nchini Kenya, lazima tutakuwa tuna collect, tunakuletea uweze kujionea. Maybe William Ruto amepanga kuuza nchi ya Kenya, tutakuwa tunakujuza pia wakati ambapo utakuwa unafungua tu YouTube studio ama YouTube app yako. Unaona watu wangu. So guys, reasons why I can say that Uhuru Kenyatta kuna game inaendelea kati yake na William Ruto. Point number 1, Uhuru Muigai Kenyatta anajaribu kufanya revenge kwa Rigathi Gachagua. You know guys, Rigathi Gachagua mwenyewe aliweza kujiuza wakati ambapo William Ruto alikuwa anamu direct. Unaona, Rigathi Gachagua aliweza kujiuza kwa kuweza kuattack familia ya Uhuru Kenyatta, kuattack mali za Uhuru Muigai Kenyatta, kuattack Raila Odinga, na Raila Odinga ni beshte wa Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona? So hiyo ndio kitu ambacho Uhuru Kenyatta anajaribu kadri ya uwezo wake aweze kufanya revenge kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa akiimpeachiwa, but Uhuru Kenyatta walikuwa wamenyamaza. Raila Odinga alikuwa amenyamaza. Unaona? Na nimekuambia wakati unaona Jeremiah Kioni akisema kitu, then wewe jua tu ni Uhuru Muigai Kenyatta. So it means that Uhuru Kenyatta ana support ama alikuwa ana support impeachment ya Rigathi Gachagua ili Kithure Kindiki aweze kuingia pale. Believe me or not, William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta, hawa majamaa wanazungumza. Ukatai ukubali, hawa majamaa wanazungumza na kuna kitu hawa majamaa wanachora. That's why unaona huyu jamaa Tony anasema ya kwamba amekuwa tu akisupport Raila Amolo Odinga, hajakuwa akisupport serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto up to now. Even if William Ruto, even if Uhuru Kenyatta, I mean, ni neighbor wake na ni rafiki yake, but hajawahi fuatilia ama hajawahi support hiyo serikali ambayo imekuwa ikiendelea ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Arap Ruto. Yeye amekuwa akisupport Raila Odinga siku zote. Unaona watu wangu? So hiyo game imeonekana ya Uhuru Kenyatta to work with ya Uhuru Kenyatta to support William Samoei Arap Ruto. Unaona? Number 2, Uhuru Kenyatta anataka ku make sure amemalizana wale watu ambao walikuwa wanashambulia serikali yake. Unaona guys? Ndindi Nyoro ako pia njiani anaenda kuchomolewa. Na usisahau ya kwamba Ndindi Nyoro, hao ndo majamaa walikuwa na Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah wakiattack Uhuru Kenyatta. Usisahau. So Kimani Ichung'wah pia mwenye amepiga kifua. So Kimani Ichung'wah pia mwenye anajaribu kupiga kifua pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, pia chumba chake kimotoni. Hata maliza kwa uzuri. Unaona, hawa wote wamekuwa allies wa William Ruto. Wameanza kutolewa one by one. Na hiyo ni revenge ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sijui kama tunapatana guys kufikia hapo. Kama tunapatana guys, make sure una like video ili kuonyesha kwamba tuna communicate. Unaona watu wangu? So hiyo game inaendelea hivyo na William Ruto anajaribu kadri ya uwezo wake aweze kufanya nini? Kutekeleza ombi lake Uhuru Kenyatta. Kama ilikuwa ni revenge, Uhuru Kenyatta anajaribu kucommunicate na William Ruto aweze kumake sure hiyo revenge imeweza kufanyika. Unaona guys? So mambo yako hivyo. I don't know wewe unafikiriaje watu wangu. Mimi niliona Uhuru Kenyatta anataka kufanya revenge kwa majamaa wote ambao wamekuwa wakimwataka hizo wakati ambazo walikuwa wamekuwa instructed na William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo guys, sina mengi, up to another episode. Kuwa tuned. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Kama huja like video, make sure ume like video ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Kwa hivyo guys, ni Raipenda Evans. Siku njema, bye bye.